Vilabu ambavyo wenyewe walipewa nafasi ya kutoa mgombea. Sawa, Simba walipewa hiyo nafasi, lakini mgombea hakwenda. Pamoja na hivyo vilabu vingine ambao na wenyewe ASEC kwa mfano walipewa nafasi, Ahili walipewa nafasi ya kupeleka mgombea, hawakupeleka kama ambavyo ilivyo Simba.
Mazembe.
Kwa nimeona huo upotoshaji unaendelea mitandaoni kwamba Engineer Hersi amechaguliwa kwa kura asilimia 99 na kuna kura moja ambayo imeharibika.
Okay.
Sawa. Na inatajwa hiyo kura moja ambayo imeharibika inatokea Tanzania.
Unajua tena mashabiki watani wa jadi tena.
Ndio.
Mwenyekiti wa vilabu vyote, mwenyekiti wa Simba na vitu kama hivi.
Ah, mtatukoma hapa mjini.
Kwa hiyo utani huu ni wa kawaida, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea, huenda watu wakawa wanapotoka kwa namna moja ama nyingine, kutokujua au wengine wanajua lakini wanafanya kusudi na vitu kama hivyo. Miongoni mwa hayo ni kuhusiana na kura, kwamba kulikuwa na kuna kura zimeharibika, kuna kura zilipigwa na vitu kama hivyo. Mzee wa Jambia Wilson Oruma.
Of course nimeona huo upotoshaji unaendelea mitandaoni kwamba Engineer Hersi amechaguliwa kwa kura asilimia 99 na kuna kura moja ambayo imeharibika.
Okay.
Sawa. Na inatajwa hiyo kura moja ambayo imeharibika inatokea Tanzania.
Okay.
Sawa.
Acha bwana.
Yes. Hiyo kura moja ambayo imeharibika, kura moja tu imetokea Tanzania, na sababu ya kuharibika kwake inatajwa eti ni kwa sababu hiyo timu ya kutoka Tanzania imepeleka mwenyekiti wa bodi badala ya mwenyekiti wa klabu
Imetoka hapa.
Ambayo ni obviously Simba.
Simba.
Yes.
Kwani vilabu vilienda vingapi?
Eh?
Vilabu vilivyoenda kupiga kura Tanzania vingapi?
Ni viwili tu.
Ah, okay.
Ni viwili tu.
Ni viwili?
Yes.
Okay.
Unaelewa bwana? Kwa hiyo wanasema
Na kwanza mwenyekiti wa bodi alikuwepo?
mwenyekiti wa bodi hakuwepo.
Hakuwepo.
Yes.
Okay.
Yes, manake baada ya yale matokeo kutangazwa, watu kushangilia shangilia nini nini nini, zikawa zinasambaa picha kwamba mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Mhene Try Again na yeye mwenyewe alikuwepo Cairo.
Ndio. Ndio.
Eneo la tukio.
Unaelewa? Yes, lakini baadaye baada ya kufanya tafiti kagundua kwamba Salim Abdallah Try Again hakuwepo Cairo.
Misri huko.
Alikuwepo mjini Dar es Salaam. Sawa. Wenyewe walikuwepo bize kwa ajili ya kuandaa safari yao. Unajua asubuhi ya leo wamesafiri, wamekwenda Botswana kuwafuata Jwaneng Galaxy.
Wamesafiri ya.
So wao walikuwa na maandalizi hasa ya kuelekea kwenye huo mchezo. Na mwanzoni hapa nimetaja vilabu ambavyo wenyewe walipewa nafasi ya kutoa mgombea. Sawa. Simba walipewa hiyo nafasi, lakini mgombea hakwenda. Pamoja na hivyo vilabu vingine ambao na wenyewe ASEC kwa mfano walipewa nafasi, Ahili walipewa nafasi ya kupeleka mgombea, hawakupeleka kama ambavyo ilivyo Simba.
Mazembe.
Sasa labda hiyo klabu nyingine isiyo ni Simba, lakini vilabu ambavyo vimekwenda pale kwa maana ya uwakilishi wa Tanzania ni Young Africans pamoja na Simba. So kama inatajwa klabu ya kutoka Tanzania kura yake imeharibika, manake ni Simba.
Yeah. Ndio.
Sawa, lakini Simba haikuwepo. Kwa hiyo huu ni upotoshaji ambao unaendelea.
Haikupeleka mtu.
Lakini pia unajua kwenye hizo taarifa zenyewe ukitaka kujua kama zilikuwa za hovyo, kwa yeyote aliyezitoa sio mtu mweledi, kwa sababu ukisema kwamba Simba hakupeleka mwenyekiti, alipaswa kupeleka yule mwenyekiti, sio mwenyekiti wa bodi.
Imeharibikaje mtu hayupo?
Siku zote katika matukio yote, shughuli zote za CAF anayekwenda ni Salim Abdalla Mhene, mwenyekiti wa bodi, na ndiye huko anajulikana zaidi ya mtu mwingine, si ndio? Kwa hiyo ukisema kwamba eti sababu ya kura kuharibika ni kwamba amekwenda mwenyekiti ambaye sio mwenyekiti wa klabu, ni mwenyekiti wa bodi, inaonyesha moja kwa moja wewe una matatizo, kwa sababu hata hujui mambo yanavyokwenda. Lakini pia nije jitahidi pia kuongeongea na watu wa CAF na wapi, wakasema hicho kitu hakikutokea na wamekwenda mbali, unajua eh? Hata mimi nimeongea na Salim akasema yeye hata kusafiri ya kusafiri. Sawa, na amesafiri asubuhi, ameondoka kwenda Botswana. Sawa. Na kama unaona, unajua kunapoanzishwa kitu chochote Nimekuambia mimi nataka kuainisha kile alichokiainisha mtu aliyokutumia message. Na kuna kama ka upinzani hivi kutoka kwa baadhi ya vilabu ambavyo vikubwa vikubwa. Sawa, ambao walisusia kwenda. Wako ambao tunamchukulia hapa Moise Katumbi peke yake ambaye yeye anagombea urais wa Kongo. The rest ambao hawakuwepo wako wapi? Pamoja na Simba. Kwa nini hawakuwepo? Katika vile vilabu ambavyo amevitoka kuvitaja Wilson kwamba vilikuwa vina ndio vimetolewa vimetajwa kutoa mwenyekiti katika hivyo vilabu. Mostly havikuwepo. Ushaona? Kwa nini havikuwepo? Ukiachana na TP Mazembe ambayo mwenyekiti wake yuko kwenye mambo ya siasa. Kwa hiyo unaweza kuona kama kuna hicho kitu. Na tafuta tafuta Wilson anahangaika, amemjua tumia tafuta kura tuzione zimekaaje. Wapo. Kwa hiyo haya mambo tusitake kuchimbua sana. Sisi tumepata mwenyekiti na vilabu vimepata mwenyekiti.
Basi.
Tuendelee.
Ndio imeishia hapo. Sawa. Tuhitimishe na kumsikiliza kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo hapa nchini, Ali Mayai Tembele, mara baada ya Engineer Hersi Said kupata nafasi hiyo.
nchini Ali Mayai.
Kwa kweli kwanza ni kitu kikubwa sana ambacho tunaipongeza uongozi wa Yanga, tunapongeza lakini soka la Tanzania kwa ujumla kwa kweli kuweza kufikia katika level hiyo. Kwa mara ya kwanza umoja huu unaanzishwa na anachaguliwa Engineer Said Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana ambayo anakwenda sasa kuwakilisha kwenye mikutano ya kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Yeye ndio atakuwa anawakilisha vilabu kwa sababu yeye wana practice. Kwa hiyo wanapokuwa wanafanya maamuzi kuhusiana na sera, sheria na kanuni, wanahusisha viongozi wa vilabu, ambapo yeye ndio atakuwa mwakilishi wa vilabu vyote katika mikutano ya kamati ya utendaji ya CAF.
Lakini pengine mkurugenzi Ali Mayai, nini hasa ambacho wajumbe wamekiona kwa Engineer Hersi Said na kuweza kumpa nafasi hii? Ukitazama katika Afrika ni hivi karibuni tu ameingia kwenye soka, licha ya kuwa amefanya vizuri na Yanga Afrika, si waandamizi sana kwenye soka barani Afrika.
Of course kwa growth, yani ukiangalia kwenye kama ni graph unaona kabisa soka la Tanzania ambapo limepanda, lakini ukiangalia tangia uongozi kina Engineer Said Hersi na uwekezaji wa GSM tangia umeanza kuwekezwa pale Young Africans Sports Club, unaona kabisa kwamba kuna mabadiliko ambayo yameonekana kufanyika na kuiwezesha kwanza klabu ya Yanga achilia mbali performance, hata ule mfumo yani openness and transparency, kwa maana ya good governance, ile mifumo ya utawala bora, unaona kabisa kwamba kuna mabadiliko ambayo yamefanyika. Lakini ile hatua tu ya kwanza, kama unakumbuka, mara ya kwanza kabisa waliingia makubaliano na Spain La Liga, ambao walikuja hapa kwa ajili ya kufanya research na kuangalia namna gani wataweza kuhusisha ile fans engagement strategy ili ya kuweza kuhusisha washabiki na kubadilisha mfumo.
Ndio.
Kwa hiyo tu wenyewe ni miongoni mwa mabadiliko ambayo yameonekana kuwa positive na kuonyesha ile vision walionayo, na ndio sababu unaona viongozi hao wa vilabu mbalimbali wanaona kabisa kwa uongozi wa Yanga ana vision, kwa maana ya kile ambacho kimeonekana Yanga sasa kifanyike katika bara la Afrika.
Amemaliza kila kitu.
Ali Mayai Tembele.
Ndio, eh? Amezungumza vizuri kabisa na ametoa lile ambalo analifikiria kwa wakati huu mara baada ya kile ambacho kimejitokeza hiyo jana kwa Engineer Hersi Said.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni pongezi tu kwake.
Yeah, apewe maua yake. Yes.
Pongezi tu ndio ambacho kimebaki sasa hivi, ili aendelee kufanya kile ambacho anastahili kukifanya katika soka.
Na kapambania vilabu huko.
Si la Tanzania tu lakini hata la Afrika kiujumla wake.